Tanzania inakaribia kuamua, ambapo kila baada ya miaka 5 Watanzania huchagua viongozi wao.
Na kama ilivyoada, Mwananchi Digital inakuletea habari za uhakika kuhusu kampeni za uchaguzi. Na leo hii tunaanzia huko mkoani Kilimanjaro. Mgombea urais wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Dr. John Pombe Magufuli amewataka wakazi wa jimbo la Hai mkoani Kilimanjaro kujitokeza kwa wingi kumpigia kura yeye pamoja na mgombea ubunge na madiwani ili waweze kupata vitu walivyovikosa katika kipindi cha miaka 5. Magufuli amesema hayo alipokuwa akihutubia mkutano wa hadhara katika viwanja vya Bomang'ombe.
Ninayasema haya kwa unyonge na upole mkubwa, ndugu zangu wana Hai, poleni sana. Jimbo la Hai ni jimbo lenye kero nyingi. Tulikuwa na kiwanda chetu hapo Kilimanjaro Machine Tools, hata kupata mashamba pale mnakodishwa, mnalipa hela. Wilaya hii ya Hai ambayo ni kilomita chache tu kwenda makao makuu ya mkoa wa Kilimanjaro Moshi, tatizo la maji ni shida. Arusha pale tumepeleka mradi wa maji wa bilioni 620 tukatoboa visima. Hai hatujawahi kuombwa na mbunge wenu swala la maji hapa.
Na huko Zanzibar, mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad amefanya mkutano wa kampeni visiwani Pemba. Katika mkutano huo ameungana na mgombea urais wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu.
Kwenye uchaguzi huu wa kihistoria tukamchague Maalim Seif Sharif Hamad, tukamchague Maalim Seif Sharif Hamad ili akamilishe ile ndoto ya Wazanzibari, sio ndoto yake binafsi, akamilishe ile ndoto ya Wazanzibari ya kuwa taifa kama ilivyokuwa miaka ya kabla ya muungano, ya Zanzibar inayoheshimika, inayotambulika na kuheshimika kimataifa, na ya Zanzibar yenye mahusiano sawa na jirani na ndugu zenu wa bara wa Tanganyika. Mkamuunge mkono Maalim Seif na sisi tutamuunga mkono kwa upande wetu wa Tanganyika.
Hii ni kwa mara ya pili kwa wagombea hao kufanya kampeni jukwaa moja, ambapo kwa mara ya kwanza walifanya mkoani Kilimanjaro, hatua ambayo ilimfanya msajili wa vyama vya siasa kukiandikia barua chama cha ACT Wazalendo ili kuelezea jambo hilo. Na tumefanya mahojiano na mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, Dr. Paul Luisulie, na kuzungumzia hatua ya wagombea hao kupanda tena jukwaa moja.
Aidha, wanaona kwamba ni haki yao kufanya hivyo, lakini sasa bahati mbaya sana sheria za Tanzania hairuhusu jambo kama hilo. Kwa mamlaka inayosimamia vyama vya siasa, tafsiri yake ni kwamba wanakaidi maagizo waliopewa. Na hii kulima barua, mimi maoni yangu ni kwamba hebu ngoja tuone watakachojibu, kwa sababu bahati nzuri walishapewa onyo na wameendelea kurudia. Kwa hiyo sana sana jibu wanalo wao wenyewe.
Na kutokea Zanzibar tuelekee Dar es Salaam ambapo mkuu wa mkoa huo Abubakar Kunenge ametoa onyo kwa vikundi vinavyotarajia kufanya fujo wakati wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Jumatano ijayo. Amesema kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga kikamilifu kuhakikisha kuwa uchaguzi unafanyika kwa amani na usalama. Ametoa wito kwa wananchi wote waliojiandikisha kutumia haki yao ya msingi kupiga kura ili kuwachagua viongozi wanaowataka.
Na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Arusha mjini John Pima ametoa ufafanuzi kuhusu madai ya mgombea wa jimbo hilo Godbless Lema wa chama cha Demokrasia na Maendeleo ya kwamba alimkuta akiwa katika chumba kimoja na mkuu wa wilaya ya Arusha na ofisa upelelezi wa wilaya hiyo.
Yeye mwenyewe amekuja hapa, kwani angekuta na mtu yeye kungekuwa nani? Kwanza sisi wala hatukuwa na kikao. Mimi nimeshangaa tu anasema DC na nani, sijui ameona wapi, sijui ameona kwenye akili yake, wala ni uongo tu, wala hamna chochote. Kwa mtupu, yani tumeshangaa eti ametukuta na yani yeye mara anasema nimesikia nimemkuta DC, nimemkuta sijui nani yuko kwenye sekondari. Wewe yule yule, wala zote ni uongo, ni yani hamna chochote, wala hakukuwa na kikao kati ya DC na DSO na mkurugenzi, wala hakuna kikao kama hicho. Daftari letu ni 374,800, 374,800 hivi, 800 plus. Ndio hiyo sasa anayoitoa yeye, manake yeye ana daftari lake, kwa sababu tume huwa inaenda inaongeza, ni cumulative. Kwa hiyo ukitaka kujua 2015 walikuwa hivi, lazima urudi kwenye taarifa ya 2010 na ngapi, ambayo sasa increase ya wananchi hata wa Tanzania tu kwa miaka 5, sio kwamba unaweza ukaibeza kwamba eti huku hawajaweza kuongezeka.
Awali, katika madai yake, Lema alisema kwamba
Nimewakuta DSO na DC na fomu za viapo ziko kwa mezani. Naomba nirudi na fomu za viapo ziko mezani. Sasa DSO na DC hawaruhusiwi kabisa kushiriki mchakato wote wa jambo hili. Na taarifa mimi nilizipata asubuhi, DSO atasema kwamba mimi nimempigia simu leo kabla ya saa 2 asubuhi na nataka nimwambie tu acha kufanya hicho unachokifanya.